Halo dada, shemeji yuko hapo hivyo nje. Ndiyo, na amekuja na pesa, anasema kwamba anataka kupeleka hospitali. Asa nikamwambiaje kwamba haupo au vipi? Halo dada.
Ah, kumbe ulikuwepo ndani? Mke wangu, kumbe ulikuwepo ndani? Maana Mpinga alikuwa hajui kama upo ndani, na akaondoka hapa akaenda kukutafuta. Na taarifa njema mke wangu. Vipi, mbona kama una furaha? Hmm? Mke wangu, anyway, tuachane na hayo. Na taarifa njema kama nilivyokuambia, kuna pesa hii nimeipata. Nilikuwa nataka tuelekee hospitali ili tukaanze matibabu. Tuingie ndani tujiandae ili tuweze kwenda hospitali. Wewe, Weratina. Weratina. Wewe tatizo gani wewe? Wewe. Ah. Wewe tatizo gani wewe? Sikia mke wangu. Cha msingi ni wewe kujiandaa. Mimi naenda dukani, nikirudi hapa nikute umeshajiandaa tuje kwenda hospitali. Nadhani umenielewa. Shemeji, kumbe dada yako alikuwepo ndani. Sasa cha kufanya, mwambie ajiandae tuende hospitali.
Lakini shemeji, mbona sasa wewe unaondoka?
Ina maana Ratina alikuwa na mimba na hakuniambia.
Shedrack, mbali ya mke wako kuwa ana uvimbe, lakini kuna kitu tofauti chingine tumboni mwake. Kwa uchunguzi uliofanyika zaidi, imeonyesha kuwa ni mjamzito. Lakini sasa hatuwezi kuuacha uvimbe, ni lazima uvimbe utoke ili kumweka salama mama. Ila kuna angalizo, endapo kama hatujafanya operation, uvimbe utamuaffect mama kiafya, hata ukuaji wa mimba yake. Sasa Shedrack, tukimfanyia operation mke wako, Ni lazima mimba iharibike. Sasa itabidi uchague, tumfanyie operation ama tumwache.
Ah, kumbe ana mimba. Na hii mimba itakuwa ni ya kiumbani. Sasa ngoja nimwonyeshe, maana maneno yangu ya kutaka kuyaamini hapo mwanzo.
Vipi Shedrack?
Dokta, mimi nimekuelewa vizuri, ila maamuzi yangu ni kwamba naomba tumfanyie operation. Kikubwa tu nachokiomba mke wangu awe salama, maana kama ni watoto naamini Mwenyezi Mungu atatujalia watoto wengine.
Tutapambana, Mungu atutangulie. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kumwokoa mama. Nadhani unafahamu hakuna kinachofanyika bila pesa, na ulizungumza kwamba ndugu zake hawezi kufika hapa, maana utaratibu wa operation itakuwa ndugu zake wafike hapa ili wasaini. Sasa kwa sababu umesema watu kufika, nenda pale kalipie kwa ajili ya upasuaji, ila pesa yangu nyingine utaniongeza kwenye akaunti yangu.
Sawa dokta, usijali kuhusu pesa, kila kitu kitakuwa sawa, ila jitahidi tu mke wangu awe salama.
Tuombe Mungu.
Sawa, shukrani sana. Ina maana alikuwa ananichezea mchezo. Acha tuone hatima ya huo mchezo. Hello. Mambo vipi kipenzi?
Niko poa.
Vipi hali yako? Unaendeleaje?
Mi niko sawa. Kuna kitu nataka nikwambie. Ni kwamba kuanzia leo sitaki unipigie simu kabisa.
Mbona kama unanichanganya? Tatizo ni nini mpaka unaniambia hutaki nikupigie simu kabisa?
Hamna tatizo, ila nimeamua tu.
Latina, nakufahamu vizuri sana mpenzi wangu. Hauwezi kuamua kitu pasipokuwa na sababu. Lazima kuna sababu au kuna kitu ambacho kinakusumbua ndio maana umeamua kuniambia hivyo. Hem, niambie tatizo ni nini?
Tatizo lipo. Iko hivi, mamangu amekuja na pesa kwa ajili ya matibabu yangu. Na unajua fika kabisa mimi kuwa ushanitibia. Tunafanyeje?
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kuniambia mimi nisikupigie simu. Mbona hilo ni swala dogo tu. Ah, cha kufanya wewe mkubalie mwende hospitali. Baada ya hapo mimi nitajua nini cha kufanya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mbona anataka nini hasa?
Babe, pole sana na kazi kipenzi changu. Alafu unajua nini Abi? Nilikuwa nimejiandaa kwa ajili yako mpenzi wangu.
Yaani naona kama vile nachelewa kuonana na wewe. Ila naomba unapokutana na mke wako, naomba nibakizie na mimi. Usije kwangu ukaniambia umechoka. Sitakuelewa Abi. Nakupenda sana. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda sana. Sana. Sikia. Haina haja kujielezea sana. Nakujua vizuri sana Abi. Ila tu naomba kumbuka nilichokuambia mpenzi wangu. Okay, na kwako pia. I love you baby. I love you more. Bye. Bana bye. Ngoja ufumwe. Bye. Bye. Okay.
Ukiwa mbali sina amani oh. E basi niamini na kupenda mwenzio.
Boyango, kila ifikapo saa 6 ya usiku mtoto wako atakuwa anatoka nje bila ya yeye mwenyewe kujitambua. Hivyo unachotakiwa kukifanya ni kumpa maelekezo ya kutosha mlinzi wako.
Kwa hilo halina shaka, hata mimi naweza kulisimamia hilo.
Nafsi yako itakuwa imetoka na imekwenda kwa mkuu kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo hautaweza kulifuatilia mwenyewe. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni umakini katika kulitekeleza hilo jambo. Nadhani umenielewa. Siri ya mafanikio haiwagi nyepesi, na njia ya kupita ili utoboe hutakiwi kwenda na watu wengi. Komaa mzee.
Okay, nimekuelewa.
Dada, vipi, umeshakaa ukaongea na shemeji? Umemwambia ukweli wote shemeji? Dada, mwana ongea na wewe upo kimya, alafu na unalia. Ni kipi kinachokuliza?
Tatizo ni kwamba shemeji yako amekuja na pesa kwa ajili ya mimi kufanyiwa matibabu, lakini Shadrack naye ananiambia nimkubalie twende hospitali. Sasa sijui itakuwaje hapo.
Ndio maana nimekutana na shemeji pale vile akiwa amekasirika. Kumbe kilichotokea ni hiki. Dada, kama kuna mpango mwingine, naomba uweze kufanyika kwa umakini ili tusije tukamkwaza tena shemeji. Dada, naomba uweze kuchunga sana furaha yako isiweze kupotea. Kwa hiyo naomba liweze kufanyika kwa umakini sana ile jambo na iwe mapema.
Sawa, ngoja nifanye kama anavyotaka, lakini nikuahidi tu kitu kimoja kwamba nikishatoka kwenye hili sitaki tena michezo kama hii.
Ndugu yangu Roka, ni kipindi kirefu sasa nakuona huku. Wakati nishazoea kukuona unakuja huku na familia yako na ndugu zako, lakini sasa hivi nakuona upo peke yako huku.
Ndugu yangu Makwaya, ni kweli unavyozungumza, lakini mimi huku nimekuja kwa ajili ya uangalizi ya mashamba ya urithi ya baba yangu. Na baba yetu alipofariki alituachia mashamba ya urithi. Kwa hiyo nimekuja kama muangalizi.
Na sasa hivi huku unaishi na nani?
Mimi huku nimepanga. Na nimepanga kwa ajili ya kukamilisha hili swala la usimamizi wa mashamba. Maana tangia wazazi wetu wamefariki, kakaangu alikuwa ni mtu wa kutumia mali ovyo. Yaani alikuwa ni mtu wa kuspend sana na wanawake. Yaani alikuwa hivi.
Mbona kama siamini? Wazazi wetu wote wawili watuweke kwa mara moja. Hili ni pigo kubwa sana kwangu, na sidhani kama nitaweza kusahau katika maisha yangu.
Hupaswi kusema hayo yote mbele yao, nyuma yetu. Muhimu ni kuwaombea dua tu, na hivyo unavyokaa unaendelea kulia, unaendelea kuhuzunika, unawatia katika wakati mgumu sana. Si vyema uendelee kulia. Muhimu tungeombea dua ili wawe na maisha mema huko walipo sasa hivi.
Lakini bado najiuliza, je, hizi mali ambazo wametuachia wazazi wetu tutaweza vipi kuziendesha? Angali bado mimi ni mdogo sana, sina hata mwangaza.
Ni kweli wewe ni mdogo sana, ila mimi ni mkubwa sana kuliko wewe. Uwepo wangu ndo una uwezo wa kukufanya wewe ukasahau kabisa kwamba sisi tulishatokwa na wazazi. Tatizo kubwa lilokuwepo sasa hivi kwa kuwa huwaoni tu, lakini sioni kilichobadilika. Mimi sitokutupa, sitokutenga wewe kwa hatua yoyote. Niko bega kwa bega na wewe. Na kuhusu mali, mbona na uwezo wa kusimamia mali?
Okay. I trust you my brother. Kwa sababu sisi tumezaliwa wawili tu, na hatakuja kutokea mtu mwingine wa kumwamini zaidi yako wewe. Nakupenda sana kakaangu.
I love you so much my young brother. Nakupenda sana kuliko unavyofikiria.
Ngoja niende ndani nikapumzishe akili yangu.
Sawa, wewe nenda kupumzika, mimi bado nipo hapa.